Habari, karibu sana. Leo nataka nikuelekeze njia rahisi kabisa ya kufanya Instagram page yako iwe verified au iwe na blue tick au sio, bila kulipia fedha yoyote. Instagram page unaweza ukalipia blue tick, lakini njia ambayo nataka nikuelekeze leo ni rahisi kabisa. Unaweza ukapata blue tick bila kulipia chochote au bila kulipia fedha yoyote. Twende pamoja. Kitu cha kwanza, utaenda kwenye akaunti yako au Instagram page yako. Fungua application yako ya Instagram. Baada ya kufungua application yetu ya Instagram, tunaingia kwenye akaunti yetu kama hivi. Basi njoo kwenye profile picha. Hii ndo profile picha yetu. Click sehemu hiyo. Kisha bonyeza sehemu hii, inakuja kama hivi. Kumbuka huu ni mfano natoa, na hii haina blue tick. Kumbuka kama umetimiza vigezo utaweza kufanikiwa kupata blue tick. Na so kama hii page ina follower kidogo hivi, ina followers kidogo sana, natakiwa una followers angalau hata 1000 tu unaweza ukapata blue tick. Ukishafungua sehemu hii, angalia mshale iliponyoshea hapo, click sehemu hiyo au bonyeza sehemu hiyo. Ukishabonyeza hivyo vimistari vitatu vilivyokaa ulalo, kuna sehemu inakuja kama hii hapa, setting data saver archives. Sasa click sehemu iliyoandikwa settings hapa. Ukisha click sehemu hii, kuna maneno mengi yamekuja. Sasa njoo chini mpaka ile neno hili hapa iliyoandikwa preferences. Click neno hilo au bonyeza. Baada ya kubonyeza, kuna maneno yamekuja, yani kuna menu imekuja. Sasa njoo sehemu iliyoandikwa hii hapo request verification, hii hapa, click au ibonyeze. Baada ya kubonyeza, juu kabisa kuna sehemu inakwambia apply for Instagram verification. Kuna maneno imekuja mengi hapo, nakwambia verified accounts have blue check marks next to their names to show that Instagram has confirmed, na maneno mengi. Utakuja kuna step ya kwanza hapa. Step ya kwanza inakuambia confirm authenticity. Sasa kwenye authenticity utaandika, kuna sehemu inaandikwa username, itakuja automatic, maana yake ni username unayotumia kwenye mtandao wa Instagram. Alafu kwenye full name hapa utaandika jina lako kamili, na maanisha hapa utaandika jina lako kamili. Hapa utachagua document unayotaka kuupload, iwe kitambulisho chochote, labda kitambulisho cha NIDA au driving license, na maanisha leseni ya udereva. Utatafuta faili hapa, andika jina lako kamili kwenye full name, kama mimi hapo Mauni, kama jinsi inavyoonekana. Document type utachagua, utakliki hapo kwenye kimshale. Kama mimi hapa nime select document type, nime na click National Identification Card hapo kama hivi, alafu click done hapa juu. Yes, baada ya hapa tayari sehemu ya kujaza document type tayari. Sasa na choose file, click kwenye choose file, bonyeza hapa ili uweze kuchagua sasa hiyo National Identification Card. Yes, baada ya hapo umeona kabisa tayari nimesha upload hapo tayari. Sasa shuka chini, shuka chini huko ambaye ni step 2, step ya pili, confirm notability. Kwenye category hapa Kwenye category hapa chagua hii account yako, yani inalenga nini. Kama mimi hapa nimeweka digital creator stroke blog stroke influencer, au sio? Nimebonyeza hapo. Wewe unaweza ukachagua account yako inahusu nini, na maanisha page yako hii ya Instagram inahusu nini. Baada ya hapo utaklik done. Tayari paka hapo. Sehemu zingine ni optional kama jinsi zinavyoonekana. Sehemu yenye optional hapa sio lazima kujaza, yenye optional sio lazima kujaza. Basi njoo click sehemu iliyoandikwa submit. Ukishamaliza mpaka hapo, click sehemu hii. Yes, kama hivi submit. Sasa ndugu yangu, kama hapo unavyoona ina search hapa, inakuambia request verification, request submit. Yani mpaka hapo tayari tumesha submit au tayari tumeshawasilisha maombi yetu ya kupewa blue tick kwenye Instagram page au kwenye akaunti yetu ya Instagram. Kumbuka hata ukiwa na followers tu 1000 au hata 2000, lakini kuna watu wana followers kibao na hawana blue tick, maanake huwa hawaombi hizo blue tick, au sio? Wanafikiri blue tick inakuja automatic tu, ni mpaka uombe ndugu yangu. Sasa fanya mchakato kama jinsi nilivyokuelekeza, kama una followers kibao hapo na unahitaji blue tick, au sio? Na unahitaji account yako au hiyo Instagram page yako iwe verified au iweze kuwa kuverifiwa na Instagram, au sio? Basi ni njia rahisi nimekuelekeza leo. Kama umependa video hii, like video hii. Kitu kingine nakukumbusha, hebu subscribe channel hii ili usio unapitwa na taarifa ambazo nitakuwa natoa kwenye channel hii. Karibu sana.